Haijalishi naonekanaje, ona kwamba wewe ni shujaa. Haijalishi mazingira yanasemaje, ona kwamba wewe ni shujaa. Haijalishi nani anakupinga, maadamu hujafa, wewe ni shujaa na utashinda na utaenda level ya baraka. Angalia kitabu kile cha Yoeli 3 mstari wa 9 hadi 10. Mungu anapotaka kukufanya kuhukumu maadui zako, au anapotaka kufanya vita na maadui zako, anapotaka kukuonyesha uweza wake, Mungu anapotaka kupigana na wanaokutesa, Mungu anapotaka kupigana na mazingira yanayokukabili, kitu cha kwanza Mungu anakujengea kwanza ujasiri, imani, ushupavu. Yaani kabla hujapokea unachotaka, kitu ambacho Mungu anafanya, anakujengea ujasiri kwanza, uanze kuamini kwamba hiki ninachopitia nitashinda. Uanze kuona maadui wametawanyika wakati bado wapo. Mungu anapotaka kukupigania kwenye vita vyako, anaanza kwanza kukuonyesha katika ulimwengu wa roho, uanze kukiri kwamba ingawa adui yupo, lakini simuoni adui, namuona aliyeniita, namuona aliyeniumba. Katikati ya vita nitashinda. Kwa hiyo Mungu anachotaka kwanza kuona kabla hajakupa unachotaka, kitu cha kwanza anataka kuona imani, aone ujasiri, umwamini, utembee kwa viwango. Wewe ni shujaa. Mimi siongei na mtu anayesema baba nimekata tamaa. Naongea na mtu anayesema sioni kufa, naona kuinuka tena mara ya pili. Sioni mtu anayesema haiwezekani, naona mtu anayesema inawezekana. Maadamu nimefika hapo inawezekana. Kwa Mungu wangu hakuna lisilowezekana. Ikifika tu mahali ukawa unaona haiwezekani, wewe utaishia hapo utakapoishia. Elewa maisha yako ni ya tabu. Hakunaga kitu kisichowezekana. Yote yanawezekana. Hata kama ni jambo gumu kiasi gani, hakunaga kitu ambacho hakina suluhu, inaye suluhu. Hata kama nafsi yako ni nzito kiasi gani, una maumivu kiasi gani, kwa Mungu yote yanawezekana. Sema yote yanawezekana. Angalia kitabu kile cha Yoeli mlango wa 3 mstari wa kwanza. Kwa maana angalia, siku zinakuja na wakati ule nitakapowarudisha mateka wa Yuda na Yerusalemu, nitakapowakusanya mataifa yote, nami nitawaleta chini ya katika bonde la Yehoshafati, na huko nitawahukumu kwa ajili ya watu wangu na kwa ajili ya urithi wa Israeli, mambo ambao wametawanya katika mataifa na kuigawa nchi ya Israeli. Huu ni unabii Mungu alikuwa anaachilia kwa kinywa cha Yoeli juu ya taifa la Israeli, juu ya watu wake, kwamba nitaachilia hukumu, nitaachilia sasa ili kwamba niweze kuwatetea watu wangu. Kwa hiyo ni unabii uliotoka miaka iliyopita. Lakini ukisoma kitabu kile cha Yoeli mstari ule wa 9, anasema tangazeni haya katika mataifa, takaseni vita, waamsheni mashujaa, watu wa vita, na wakaribie na wapande juu, yafueni majembe yenu yawe panga na midu yenu iwe mikuki. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Bwana anaagiza kanisa lisimame katika nafasi yake. Haijalishi wanapita wapi, wanao imani zao wasimame na panga za moto, wakiri wakisema hatukubali kushindwa, Bwana yuko pamoja na sisi. Mungu anasema waambie, waamsheni mashujaa, wainue mikuki yao, inua ngao ya imani, inua silaha za imani. Usikubali kuishia hapo ulikofikia. Kataa kuishia njiani kwa jina la Yesu. Kataa kuishia njiani kwa jina la Yesu. Kataa kuishia njiani kwa jina la Yesu. Nimekuja nikutangazie, hautafia hapo ulipo. Kuna mahali utakwenda Bwana. Hebu sema sitafia hapa. Watoto wangu hawatafia hapa. Ndoa yangu haitafia hapa. Maendeleo yangu hayatafia hapa. Usikubali kufia njiani. Ile ndoto uliyokuwa nao ya kujenga isifie njiani. Ile ndoto ya kuolewa isifie njiani. Ile ndoto ya kuwa mfanyabiashara isifie njiani. Ile ndoto ya kuwa mtu mkubwa isiishie njiani. Naongea na watu watatu, kuna upako itawanyanyua, hawatabaki hapo. Njiani kuna vita, njiani kuna maneno, njiani kuna vizuizi vingi, lakini usikubali vizuizi vikuzuie. Usikubali maneno ya kuzuie, usikubali vita ikuzuie. Vita inakuja ili usiende mahali Bwana amepanga. Naongea na mtu mmoja ambaye hatafia hapo kwenye hiyo boma, hatafia kale kanyumba ambaye kametoboka toboka, hautaishia kwenye hiyo nyumba. Hiyo elimu hautaishia na hiyo elimu. Kuna mahali Bwana atakupeleka. Watoto wako hawataishia kwenye kazi za ajira, wataajiri watu, watafungua shughuli zao, wataajiri watu.
Wewe utaishia kwenye hicho kibanda. Ni mwanzo tu mwanangu, ni mwanzo tu mwanangu. Nina upako leo, kuna mahali unakwenda, utaishia hapo. Hebu sema nakataa roho ya kuishia njiani. Sema mwaka huu siko tayari kubaki hapa. Kabla mwaka hujaisha, piga hatua, piga hatua. Kiafya piga hatua. Mtoto wako apige hatua. Mtoto wako apate kazi. Mtoto wako amwage material. Mtoto wako aochumbiwe. Mtoto wako aolewe. Mume wake apate kazi mahali fulani. Kama ana kazi ajiajiri mahali fulani. Hatua zinakuja kwenye ulimwengu wa roho. Mtoto wake akue kiakili na kimo na hekima. Mtoto wake asifie kwenye magonjwa. Mtoto wake asifie kwenye madanguro. Mtoto wake asifie kwenye wizi. Mama yake asifie kwenye pressure. Baba yake apige hatua ya kimaendeleo. Baba yake asifie kwenye ulevi Bwana. Mdogo wake asifie kwenye ulevi Bwana. Kaka yake asifie na vyeti hajafanikiwa Bwana. Vile vyeti na vitabiria vinyanyuke leo zifanye kazi. Saidia kumgusa mwenzako, mwambie hello, nyanyuka. Nyanyua kiwango cha imani. Nyanyua uweza wa kiimani. Anza kutazama ng'ambo ya pili wakati mazingira yanasema no way, na unawaambia kuna njia nitapita. Haijalishi giza limetanda, kwenye giza ndiko Bwana alikoketi. Mungu wetu ni Mungu wa maongezeko. Kama ni Mungu wa maongezeko, Bwana akuongeze. Usibaki hapo, ongezeka viwango. Kiafya ongezeka, kimaendeleo ongezeka, mabadiliko yatokee. Maisha ya mtu ni safari. Unaposikiaga mtu anasafiri, ni kweli kimwili unatoka unashughulika, lakini katika ulimwengu wa roho maisha yako ni safari. Unasafiri kituo hadi kituo. Na leo nataka nikutabirie, safiri salama na hakuna atakaye kuzuia kwenye vituo vyako. Mimi sijui kama kuna watu wananielewa hapa. Ninatabiri kinabii, hakuna atakaye kuzuia kwenye kituo chako, kwenye kituo chako cha baraka, kwenye vituo vya kujenga, kwenye vituo vya kuolewa, kwenye vituo vya baraka. Nyanyuka, nenda, piga hatua na kuvusha kwenye ulimwengu wa roho. Nimetumwa nikutabirie, piga hatua, usibaki hapo ulipo. Maisha yenyewe unasema tuna miaka karibu 100, miaka 100 yenyewe bado ni ndogo. Lakini Mungu akikusaidia ukaishi kwa furaha, ukiwa na chakula, ukiwa na nyumba, ukaishi kusudi la Bwana, ukaketi hicho kitu ambacho amekuahidi Bwana kabla hujazaliwa, na kuambia utaenjoy dunia, utaifurahia dunia, utaona dunia ni mahali pazuri. Kitabu kile cha Zaburi kinasema Bwana aliumba dunia ili ikaliwe na watu na uifurahie. Leo kuna watu wamechoka na dunia. Tumechoka, bora kufa kuliko kuishi. Sifi ng'o. Anayenitesa atajua ninaye jemedari wa vita. Anayenishambulia atajua ninaye jemedari wa vita. Kuugua haina maana kwamba sitapona. Kudaiwa haina maana kwamba sitashinda madeni. Kukataliwa haina maana kwamba sitakubalika. Kuachwa haina maana kwamba sitatafutwa. Kupita kwenye aibu haina maana kwamba aibu haitaisha. Ninapita tu, lakini najua kuna utukufu unakuja, kuna heshima inakuja, kuna baraka inakuja.